Kwa hivyo hao malaika wanapokuja watapima tabia, lakini ukarimu wako. Nimesema kwamba wako kwenye matawi mawili. Kuna malaika ambao watakuja kama wageni kabisa, lakini ni wanadamu. Unamuona kabisa ni mwanadamu, lakini ni mgeni ambaye ametokea nchi, yani anakuja kama mtu ambaye amfahamu kabisa. Lakini pia cha pili nikasema kwamba atakuja kama malaika Yesu. Sasa nataka nianze na huyu ambaye amekuja kama mgeni kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 na mstari wa 7 mpaka 24. Wakati ule Elija alipofunga mvua, kukawa na njaa kwenye nchi ya Israeli. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia, enenda katika mji wa Sarepta, utampata mwanamke pale mjane. Yule mwanamke nimemtengeneza ama nimemuandaa ili akupe chakula mpaka wakati ule ambapo season ya njaa itaisha. Nielewa. Lakini ndio yule mwanamke, kitu ya kwanza, yule mwanamke alikuwa na chakula, alikuwa yuko sawa katika uchumi wake pia. Lakini Elija cha kwanza alimwambia, enda unipikie chakula uniletee nile. Kumbuka huyu Elija hatujui mama yake, hatujui baba yake, alitokea kama mgeni alitokea kama mgeni tu. Kwa hivyo kuna uwezekano, mimi sisemi kama ni ukweli, lakini kuna uwezekano Elija alikuwa ni malaika ambaye ni malaika amekuja kama mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kujaribu ukarimu ama tabia huyu mwanamke ndio ambariki huyu mwanamke. Ama kulikuwa na wanawake wengi katika Sarepta ambao walikuwa wajane, walikuwa na njaa, lakini Mungu akamchagua huyu mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipita mtihani ambao Elija alimwekea. Elija alikuja kama mgeni, akamwambia nipe chakula, lakini yule mwanamke pamoja na kuwa kwanza alicomplain, lakini baadaye alimtengenezea chakula ambacho kilikuwa kimebakia. Maana anamwambia kwamba kile chakula kimebakia, tumebakia kaunga kidogo tule na mwanangu alafu tufe. Nielewa. Lakini baada ya kuwa amepita ule mtihani, baada ya kuwa amepita ule mtihani ambao Elija alikuwa na mtesti kuhusiana na ukarimu, lakini tabia yake, chakula hakikupungua kwa yule mwanamke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nadhani unaweza ukaona vile ambavyo kuna uwezekano kuna mtu alitumwa na Mungu kabisa kwako kama malaika. Kuna mtu alitumwa aidha malaika ama mtu kabisa, lakini yule mtu badala ya umsaidie ukamfuruga. Katika kitabu kile cha Waibrania I think 13 na mstari wa 2, maandiko yanasema kwamba wala msisahau katika kuwafadhili wageni, kwa maana wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Kuna wakati unaweza ukaona mtu kabisa, mtu wa kawaida tu ambaye anakula, mtu ambaye amevaa mavazi, lakini akaja akiwa na nia ya kujaribu kukujaribu ili aone kama kile ambacho unakihitaji utakipata. Mara nyingi watu kama hao ama malaika kama hao wakianza kutumwa, watatumwa baada ya kuwa wewe mwenyewe umeomba kuhusiana na jambo fulani, na watakuja kujaribu kuhusiana na that specific thing. Kwa hivyo kuna dalili ambazo utaziona kwamba hiki kitu mbona nilikiombea, mbona hizi pesa ndio niko nazo kwa mfuko tu peke yake, lakini huyu amekuja na anahitaji kiasi hicho hicho cha pesa. Baada ya kuwa umepita huo mtihani ukashangaa kwamba ndio hivyo hivyo unabarikiwa. Kwa hivyo au ni malaika ambao wanakuja kama wageni, mtu ambaye haumfahamu kabisa, na anakuja kutesti karimu ama tabia yako. Lakini cha pili ni kwamba kuna malaika ambao, malaika mwingine ambaye anaingianga kwenye hiyo nafasi ni malaika Yesu. Nadhani nimeeleza sana kuhusiana na malaika Yesu, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 25 na mstari wa 31, 36, 37, Yesu anaelezea, anasema ya kwamba nyakati za mwisho kuna watu watakuja wamwambie Yesu, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya mambo fulani kwa jina lako. Lakini Yesu atawaambia, ondokeni hapa, kwa maana mimi sikuwajua.
Kwa nini Yesu atawafurusha hawa watu, awaondoshe kwenye nafasi, yaani wakose kuingia mbinguni? Kwa sababu ya ukarimu wao tu peke yake. Kumbe kuna watu ambao wataingia mbinguni si kwa sababu ya kukiri jina la Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya ukarimu, kwa sababu ya tabia zao, kwa sababu ya kusaidia wayatima, wajane, kwa sababu ya kutembelea wafungwa, kwa sababu ya kusaidia watu walio wagonjwa. Yesu anasema, anawaambia watu, pamoja na kuwa mlitoa pepo kwa jina langu, lakini kuna wakati mimi Yesu nilikuja kwenu nikiwa mgonjwa, nilijigeuza nikaenda hospitalini nikawa mgonjwa, na mkapita ule hospitalini kabisa mkaniona nikiwa mgonjwa. Kuna wakati nilikuwa jela, mkaenda kwenye ile jela na mkajua kweli mimi niko jela. Kuna wakati nilikuwa niko na njaa, nimerarukiwa na mavazi, mkaniona kabisa, lakini hamkunisaidia. Kumbe kuna wakati Yesu huwa anajibadilishanga mavazi, anajibadilishanga sura, anajibadilishanga, anakuja katika sura ya mtu maskini, mtu mwenye njaa, mtu ambaye ni mfungwa, mtu ambaye ni mgonjwa. Na Yesu akija katika sura za hawa watu, anakuanga anatarajia kwamba umsaidie na yeye mwenyewe akupee uzima. Tofauti na huyu malaika mwingine ambaye ni malaika anakuja kama mgeni. Huyu malaika ambaye anakuja kama mgeni hawezi akakupea uzima, hawezi akakuingiza mbinguni, maana yeye mwenyewe sio njia ya kuingia mbinguni. Atakusaidia kwenye masuala yako mengine, kwenye misaada mingine tofauti ya mambo mengine ambayo umeomba. Lakini Yesu akija katika sura hizi, kile ambacho anakifanyanga ni kwamba atafungua njia yako kwa sababu ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 6, maandiko yanasema ya kwamba kwa maana Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu akivaa sura ya maskini, mjane, akavaa sura ya mtu ambaye ako jela na akaja kwako ukamsaidia, ujue kuna uwezekano ukaenda mbinguni wakati ule hata hukukiri jina la Yesu Kristo, wakati ule au kuomba maombi ya toba, Yesu akakuingiza mbinguni hivyo hivyo kwa sababu ya ukarimu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka unishike hapa vizuri ya kwamba kwenye haya matawi mawili kuna malaika ambao wanakuja kama wageni, wanadamu kabisa, lakini wageni kwako. Lakini kuna malaika mwingine anakuja ambaye ni malaika Yesu, lakini anakuja kwenye sura za mtu ambaye ako jela, mtu ambaye ni mgonjwa, vitu kama hizo. Lazima utofautishe, maana akija malaika Yesu anakuja kukupea uzima, maana Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini akija huyu malaika mwingine ambaye ni mgeni, atakuja ili kwamba wewe mwenyewe umiliki kile ambacho ulikuwa unakihitaji, lakini kwanza atakujaribu. Labda baraka ile ambayo ulikuwa unahitaji hiyo namna hiyo inahitaji mtu ambaye ni perfect. Yaani mbingu inamhitaji mtu ambaye ni mtu sahihi ndio apate hiyo baraka. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwenye kitabu cha Mathayo 19 na mstari wa 20 mpaka 22, Yesu amewahi kukutana na kijana mmoja. Yule kijana akamuuliza Yesu, nitafanyaje ili niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akampea maelekezo, akamuuliza, unajua sheria? Huyo kijana akamwambia, kutoka nikiwa mdogo nimejifundisha hizo. Yesu akamwambia, basi uza mali zako kisha uwapee maskini. Yesu ndiye huyo huyo tu alikuwa anajibadilisha kuwa maskini ili akuja apokee zile mali, lakini aliona huyu kijana kama akimwambia ende upelekee nipee mimi Yesu ili upate njia ya kwenda mbinguni, aliona itakuwa ngumu sana. Aliona kwamba atamuona Yesu kama ni corrupt. Kwa hivyo Yesu akasema uza mali zako uende uwapee maskini. Yesu huyo huyo ndiye maskini tu, ndiye alikuwa anajibadilisha anakuwa maskini ndio anapokea zile mali. Maana aliangalia yule kijana akaona kinachomzuia huyu kijana kuingia mbinguni ni mali zake, anazitegemea mali zake kuliko vile ambavyo anamtegemea Yesu. Kwa hivyo akamwambia njia yako ya kuenda mbinguni ni pale ambapo utauza mali zako wapee maskini. Kuna watu hawataingia mbinguni kwa sababu ya kukiri jina la Yesu, lakini wataingia mbinguni kwa sababu ya ukarimu wao.